Karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Hello everybody, karibu kwenye channel yetu ya Micmac Sport 360. Ni mimi tena Kelvin Rabson kuna uchambuzi na makadirio ya kikosi kwenye mchezo wa leo kati ya Simba na Coastal Union. Mwalimu Pablo Franco anaenda kwenye mchezo akiwa na tuzo yake, tuzo ya kocha bora wa mwezi Machi. Golini ataanza na Aishi Manula kama kawaida, amekuwa ni mzuri sana. Backline yake hatabadilisha, Zimbwe, Inonga, Onyango na Kapombe wamekuwa wakimuofa kitu kizuri zaidi, na nadhani ataingia nao kwenye mchezo wa leo. Kwenye double pivot yake nadhani atatoka Kanuti na kuingia Mzamiru. Ataanza Mzamiru na Mkude. Mzamiru kwenye viwanja kama hivi vya Mkwakwani, viwanja ambavyo sio rafiki sana kwa wachezaji ambao wa kigeni kwenye ligi yetu, nadhani Mzamiru ana vihendo vizuri na kucheza kutoa game nzuri. Huu mchezo unachezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani ambao sio rafiki sana kwenye mchezo wa pasi nyingi na mchezo ambao utakuwa tough sana na ni nzuri sana kwa Mzamiru kucheza mchezo kama hii, maana naye yuko tough sana na ni mzuri kwenye michezo kama hiyo. Eneo la namba 10 ataanza Chama. Chama ni mzuri kwenye kutuliza tempo ya timu, pasi sahihi kwenda mbele na utulivu wake. Nadhani kwamba hata kama chaguo lake sasa itaenda kwa Chama, na nafikiri kwenye eneo la ushambuliaji itakuwa ni silaha kubwa sana kwa Simba, maana Chama ni mtulivu na nakumbusha tu ametoka siku ya jana ametoka kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Machi, na atataka kuonyesha kile ambacho kwa nini bodi ya ligi imempa tuzo, na atazidi kuonyesha kiwango kikubwa sana. Eneo namba 7 naenda na Bernard Morrison. Huyu jamaa kutudisappoint kwenye mchezo kati ya Simba na US Gendarmerie kwenye michuano ya CAF shirikisho, na mchezo wa leo mwalimu Pablo atataka ushindi mapema ili kumkaribia kinara wa ligi ambao ni Young Africans. Na Bernard Morrison ni mzuri sana, kuanzia ni mzuri kwenye dribbling, anacheza kwenye uwanja wote na skills zake ni nzuri sana, na nadhani ataenda kusaidia katika eneo hilo. Eneo la pembeni namba 11 ataenda na Sako. Hapa hivi Sako pia ni mzuri kwenye same kwa Bernard Morrison, wazuri sana kwenye kuingia katikati kwenye half space na kutumia space ambayo iko nyuma ya safu ya ulinzi, safu ya kiungo ya timu pinzani. Nadhani kwamba wakati wanashambuliwa atakuwa na option nyingi kwamba fullback za Simba zitakuwa zinapanda na Sako na Morrison zitaingia katikati kwenye half space kuongeza idadi na runners kwenye wakati wanafanya creative overload, na kitu ambacho kitamuofa Simba kwenye kufanya mashambulizi yao. Eneo la namba 9 naenda na Chris Kope Mugalu. Mugalu nimemchagua kwa sababu Mugalu ni mzuri kwenye hold mpira, ni striker wa kisasa ambaye anaweza kuhold mpira tofauti na kufunga, uwezo wake mkubwa wa kufunga, pia ana hold mpira, movement zake anaweza kufanya movement akatoka eneo la katikati kwenda pembeni, hapo hivi anamtoa mlinzi mmoja kwenye equation, na kama nilivyokuambia mawinga wa Simba ni wazuri kwenye kushambulia half space katikati, Morrison na Sako, na hicho kitu ambacho kitaenda kualiza sana Coastal Union. Wanatakiwa kuwa makini sana kina Kitenge eneo la nyuma, wanatakiwa kuwa makini katika hilo. Simba anaenda kwenye mchezo huu akihitaji alama tatu zaidi, alama tatu ambazo zitamfanya akaribie, amfanye Yanga asikaribie sana ubingwa na yeye awe amkaribie sana Yanga, maana akipoteza alama tatu siku ya leo Yanga anakuwa anakaribia ubingwa sana. Na kwenye mchezo huu ambao Simba anaenda kucheza dhidi ya Coastal Union, na kukumbusha tu kwenye michezo miwili, kuna mchezo ulipigwa Sheikh Amri Abeid kati ya Simba na Coastal Union. Coastal Union alipoteza kwa magoli 7-0. Unajaribu kuona kwamba Simba ni wazuri sana kwa kukutana na Coastal Union, huyo kwenye uwanjani does not matter ni uwanja gani ambao anaenda kukutana nao. Kuna mchezo mwingine Simba alishinda magoli 2-0, lakini kwa mchezo uliangalia ambao ulibezi upande mmoja, Simba alikuwa anashambulia sana na kuna magoli matatu alinyimwa. Kuna ya offside sahihi kabisa ambao Simba alifungwa, na kuna nafasi kama moja clear ambao John Bocco alikosa kwenye mchezo huu. Nadhani kwamba kwenye mchezo huu ni mchezo ambao Coastal anatakiwa pia kuvunja ule uteja kwa Simba. Juma Mgunda amepewa kikosi kwa kukinoa mpaka mwisho wa msimu ambao mwaka jana alikuwa nao na kuwasaidia Coastal Union kusekiwa nafasi yao kubaki ligi kuu, na siku ya leo anaiongoza Coastal Union kuingia kwenye mchezo wa leo, kwenye mchezo dhidi ya Simba. Na anakumbusha mchezo ambao kwenye michezo kama 7 nyuma Coastal Union inakuwa na matokeo mazuri mpaka alipokuja kuwafunga KMC kwenye uwanja wa Chamazi. Na mchezo wa leo kwamba KMC na Coastal Union inatakiwa kupata ushindi au sare yoyote ambayo inaweza kumfanya ajiweke nafasi nzuri. Kwa sasa yuko kwenye nafasi nzuri, amepoteza michezo 7, draw 6 na kushinda michezo 5. Anajaribu kuangalia kwamba fomu yake sio nzuri sana, anatakiwa kupata ushindi wa alama moja ambayo itamfanya atoke kwenye eneo moja kwenda eneo lingine. Na Juma Mgunda kwenye mchezo wake wa kwanza anaenda kukutana na Giant, timu kubwa kwenye ligi yetu, na ni kivipi anaenda kuizuia Simba ambayo ni hatari kwenye safu yake ya ushambuliaji. Ni kuweka vijana wengi ambao wana defensive minded na jinsi ambavyo watacheza kwa utulivu eneo la nyuma. Hilo tu ndio linaweza likamsaidia Coastal Union kutopoteza mchezo dhidi ya Simba, lakini wakisema waingie kwa kufunguka na kuto kumheshimu mpinzani wake, naona ataenda kupoteza sana kwa magoli mengi kutokana na Simba anahitaji alama tatu na anahitaji alama tatu na Coastal Union nao wanahitaji alama tatu. Mchezo mzuri kama Juma Mgunda ataenda kuweka mbinu zake zilizo sahihi na nzuri kwenye mchezo huu. Asanteni sana, ulikuwa nami Kelvin Robson kuletea uchambuzi huu na makadirio ya kikosi. Tutaonana katika kipindi kingine. Asante, usisahau kusubscribe na kulike kwenye page yetu. Asante.